Kuna wauzaji mabati, lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho kitakwenda kuingia kambini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa kirafiki, ambapo ikumbukwe Tanzania watakwenda kucheza michezo miwili ya kirafiki, ambapo watakwenda kucheza dhidi ya timu ya taifa ya Sudani, ambapo mchezo huu unatarajiwa kuchezwa katika nchi ya Saudi Arabia, ambapo tunashuhudia kupitia kocha mkuu wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Adel Amrouche ameweza kukitangaza kikosi chake ambacho kitakwenda kuingia kambini, na tayari baadhi ya nyota wameweza kuingia kambini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu mkubwa wa kirafiki wa ngazi ya kimataifa, kwa sababu tunashuhudia kwa sasa kalenda inaonyesha kwamba ni muda wa timu za taifa kuweza kucheza michezo ya kirafiki. Sasa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ni kama ifuatavyo. Kwa upande wa magolikipa ambao wameweza kutangazwa kwa ajili ya kwenda kuiwakilisha nchi ya Tanzania ni golikipa Beno Kakolanya wa Singida Big Stars, bila kumsahau Metacha Mnata wa Young Africa na Eric Jora wa Geita Gold. Hao ni magolikipa ambao wameweza kuchaguliwa kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa kirafiki Tanzania dhidi ya Sudani. Lakini kwa upande wa mabeki kuna Ibrahim Ahmadi wa Young Africa, kuna Bakari Nondo Mwamnyeto wa Young Africa, kuna Dickson Job wa Young Africa, kuna Mzamiru Yasin Selemba wa Simba Sports Club, kuna Sospeter Bajana wa Azam, kuna Clement Mzize wa Young Africa, kuna Kibu Dennis wa Simba Sports Club, kuna Himid Mao Mkami mchezaji anayecheza El Gaish ya nchini Misri, bila kusahau kuna Mudathir Yahya Abasi kiungo huyu mkabaji wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club, bila kusahau kuna Abdul Suleiman Sopu mchezaji wa Azam Football Club. Katika kikosi cha timu ya taifa kuna Abdul Maliki Zakaria mchezaji wa Namungo, bila kusahau kuna John Raphael Bocco team captain wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kuna Kennedy Juma mchezaji wa Simba Sports Club, Lameck Lawi mchezaji wa Coastal Union Tanga, Jonas Mkude mchezaji wa Young Africa, Morris Abraham mchezaji wa FC Sports Sport ya Serbia, bila kusahau kuna Haji Mnoga mchezaji anacheza Anderlecht Town ya nchini Uingereza, kuna Benny Striker mchezaji wa Basford United ya nchini Uingereza, na kuna Simon Epigod Msuva mchezaji wa JS Kabylie ya nchini Algeria, bila kumsahau Novatus Dismas Miroshi mchezaji anayekipiga katika klabu ya soka ya Shakhtar Donetsk ya nchini Ukraine. Bila kusahau katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kuna Mbwana Ali Samatta mchezaji anayecheza PAOK ama PAOK Football Club ya nchini Ugiriki, na mchezaji wa mwisho ni Abdi Banda ambaye ameweza kutangazwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho kitakwenda kuingia kambini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa kirafiki wa kimataifa. Kwa upande wa wachezaji wa Yanga ambao wameweza kuitwa katika timu hii ya taifa, basi ni golikipa Metacha Mnata, Bakari Mwamnyeto, Dickson Job, Ibrahim Ahmadi, Abdullah Bacca, kuna mchezaji Nickson Kibabage, bila kumsahau mchezaji mwingine ni Mudathir Yahya Abasi na mchezaji anaofahamika kwa jina la Jonas Gerald Mkude. Huku wachezaji wa Simba wakiitwa katika kikosi hiki cha timu ya taifa Tanzania, kuna Mzamiru Yasin Selemba, kuna Kennedy Juma, kuna John Raphael Bocco, bila kumsahau mchezaji wa Simba mwingine ambaye ameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania ni Kibu Dennis. Hivi ndivyo vilabu ambavyo vina ushindani mkubwa katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga ndio wanaonekana kutoa wawakilishi wengi katika timu ya taifa ya Tanzania kuliko wapinzani wao Simba Sports Club. E bwana, kwa kikosi hiki cha timu ya taifa ya Tanzania kilichotangazwa, nini maoni yako? Nini mtazamo? Shuka eneo la comment uka comment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.